Mbele yenu ni mshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sekta zote zina miradi inalindima kwenye halmashauri. Lakini kwa sababu tuko kwenye sekta ya afya na hapa Ngamiani kituo cha afya, ningependa kuwakumbusha wananchi mlioko hapa na wale ambao mnanisikiliza wa Tanzania, kwa kweli kama ni rais tunaye Mama Samia Suluhu Hassan.
Amekuja Mungu.
Vituo kama hivi sasa hivi ukiuliza RMO kama ni madawa mahitaji ya kina mama na watoto wetu, 99.9% madawa yapo. Hata madawa ya wengine kutoka kwenye haya makundi niliyoyataja, madawa yapo, na jitihada kubwa inaendelea chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vituo vya afya vyote ambavyo tumevijenga kufika mwaka wa fedha unaokuja na bajeti ambayo bunge limetupitishia, tunataka vituo vya afya vyote vikamilike ambavyo tunavijenga, lakini vile ambavyo vimekamilika tunapeleka vifaa tiba. Hatua za manunuzi ziko hatua za mwisho. Kwa hiyo hayo yote ni kazi nzuri ambayo rais wetu analiongoza taifa letu na anatuongoza vema katika kuhakikisha tuliyoyaahidi wa Tanzania kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tunayatekeleza kwa viwango vya hali ya juu. Hapa kituo cha afya cha Ngamiani, Mheshimiwa mbunge dadangu jembe lenu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwanza ni privilege kufanya naye kazi. Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya ni mapacha, lakini pia yeye ndiye amenikabidhi kijiti cha ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo wakati naongea naye asubuhi, kaniambia changamoto za jimboni kwake ikiwemo hapa kituo cha afya cha Ngamiani, angetamani kuona jengo la X-ray linakuwepo mahali hapa ili wananchi wanaokuja hapa kama kimbilio, na hiki ni kituo cha afya kongwe. Jengo la X-ray na yenyewe liwe ni sehemu ya huduma ambayo mnapata hapa wananchi wa jiji la Tanga, kituo cha afya cha Ngamiani. Lakini kwa jiji ambalo ni kubwa tena, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anajivunia kwamba ni jiji ambalo lina viwango kama vya huko ughaibuni Jengo la X-ray wala alihitaji mimi kutamka.
Kabisa.
Mkurugenzi kwa mapato ya ndani, jiji liko above 5 billion, ifanye kipaumbele, jengeni jengo la X-ray wananchi wapate huduma. Maana jiji mnakusanya hela na hizi hela tunazitoa kwa wananchi, sasa tuwarudishie kwa kuwajengea jengo la X-ray, kituo cha afya hiki kizidi kuwa bora, ili zile kesi ambazo ni serious ndizo ziende kwenye hospitali za rufaa, lakini wananchi wa jiji la Tanga kadri inavyowezekana waweze kupata huduma bora kupitia kituo cha afya hiki na vituo vya afya vingi. Lakini kwa sababu ya muda tumetembelea hiki, lakini kupitia hapa nitoe wito kwa wauguzi wote nchini, kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali za wilaya. Kuna malalamiko, baadhi ya wauguzi wanakuwa na lugha ambayo si rafiki kwa wagonjwa wetu. RMOs, DMOs, sitegemei kusikia hili hapa mkoa wa Tanga. Wauguzi wanafanya kazi nzuri, ni wito wanatoa ni kama sadaka, yani ajira yao ni kama sadaka kwa Mungu kupitia sisi aliyotuumba. Wanaokoa maisha yetu, wanatutibu tunapona, lakini wapo wachache ambao wasichafulie wengi ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo pale inapotokea muuguzi anashindwa kusimamia na kuheshimu maadili ya uuguzi, basi tuchukue hatua ili tuwatendee haki wengi ambao wanafanya kazi nzuri, na tusikubali tukachafuliwa na wale wachache ambao wanaharibu profession yao ya uuguzi. Lakini pia sio dhamira ya serikali. Dhamira ya serikali ni kuajiri watu ambao wamejiandaa vizuri, wameamua kutoa sadaka kupitia taaluma ya uuguzi. Basi mnapoaminiwa, endeleeni kutoa sadaka hiyo kwa kumtumikia Mungu na kwa kuhakikisha tunawatibu wanadamu wenzetu.